Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tena Bwana ametupatia tukutane katika dawati letu la uongozi, na leo tutaendelea na kipengele kingine. Nataka tumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima, mimi na wewe ambaye leo tunaweza kuketi na kusikiliza. Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya siku ya leo tena usiku huu tunapokuwa pamoja katika dawati hili la uongozi. Kuna watumishi wako na watu wako wameketi kunisikiliza na kunifuatilia, na kuna wengine Bwana pia wananiona katika maeneo mbalimbali. Ninaomba Mungu nipe neema na unyenyekevu katika kuwakilisha ujumbe huu, na mtu yoyote anayesikiliza Bwana mpe kitu Bwana, neema yako na roho yako aweze kunisaidia mimi na yule anayesikia, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ya, namshukuru Mungu leo tena tunataka tuendelee na dawati letu la uongozi. Utakumbuka kila mara nimekuwa nikielezea habari ya vitabu hivi viwili ambavyo nimeviandika, kitabu hiki cha Maisha ya Twiga katika muktadha wa uongozi, alafu na hiki kitabu kinasema Maadili ya Viongozi, Maisha ya Kiongozi kwa Mfalme Sauli. Kuna vitu ambavyo nimekuwa nikiviangalia, sasa ninaendelea kujaribu kusaidiana na wewe ambaye una roho ya unyenyekevu na kusikiliza. Wiki iliyopita nilizungumzia sana kuwa na uzito, twiga ni kuwa na uzito zile kilo 700 mpaka 1500, yani ni katika hali ya ufahamu na uwezo wa kutambua kama kiongozi. Nirudie tena, tunapofundishana au mimi ninaposimama kufundisha, sio kwamba mimi ni mwalimu kupita watu wengine, hapana. Kuna mambo tu nimeyaona katika maisha yangu na nimejifunza pia chini ya walimu, lakini pia mwalimu mkuu Roho Mtakatifu amenisaidia kwa sehemu, na mimi ninaamini hivyo naweza nikashirikisha mchango wangu huu mdogo. Kuna wengi wamenipigia na wameni encourage, wamenitia moyo kwamba kwa kweli tunapata kitu, na kuna wengi pia wameniambia hapa ungesema hivi, hapa ungesema hivi, hapa ungeongeza na hili, na kuna wengine wameniambia kwa kweli tuko tayari kuhakikisha hicho kitabu tumekisoma, tunataka tuongezee vitu ambavyo tunaona kama vingekuwepo vingetosha. Dr. Mwacha amenipigia sana na ameniambia yuko tayari tushiriki pamoja naye katika kukiboresha hichi kitabu kwa nakala au hatua kitabu cha pili. Kwa hiyo nimemwambia sawa, nimekubaliana naye, na kuna mwandishi mmoja wa vitabu, mwalimu wa neno la Mungu, ananiambia inaonekana unapenda kufundisha sana mambo ya uongozi, kwa hiyo labda usilalie sana kwenye mambo ya Ukristo tu peke yake, kwa sababu unazungumzia viongozi general, viongozi wote, na nimekubaliana na hizo hoja na nikamwambia basi nitajitahidi kwa sehemu ya yale Mungu ananipatia niweze kufunza hivyo au niweze kushiriki katika hivyo. Sasa hiyo ikanigusa kurudia kwenye kipengele kingine cha twiga. Twiga kwa kawaida, tunapoendelea sasa siku ya leo, twiga kwa kawaida sio mnyama ambaye anafundisha kwa kusema sana. Twiga yeye anafundisha kutokana na maumbo yake, muonekano wake, haiba na tabia za huyu mnyama twiga ndio zinaleta mafundisho. Kwa kawaida sio mtamkaji, yani sio mtu mwenye kusikia sauti yake, yani labda kama vile mnyama kama vile punda unaweza ukasikia akipiga kelele wakati fulani. Wanyama kama nguruwe unaweza ukasikia wanapiga kelele wakati fulani. Wanyama wengi wanakuwa wanyama kama simba, ngurumapo simba mcheza nani, unaweza ukasikia simba amenguruma na sauti yake ikawa kubwa sana. Ana mafundisho pia simba ana mafundisho, lakini twiga sio mnyama wa namna hiyo. Nini nimejifunza nikaona ni mnyama ambaye amepata neema ya kuchunga ulimi wake, na huyu amekuwa mkamilifu katika ulimi, yani anaweza kufundisha kwa kutumia ulimi mdogo, ana sauti ndogo sana wakati mwingine anapotaka kuashiria jambo fulani. Kwa hiyo tutaendelea leo katika dawati la uongozi, maisha ya twiga katika muktadha wa uongozi. Karibu sana, tutembee katika hiyo ulimi wa twiga na sauti yake. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Yakobo mlango ule wa 3. Kitabu hiki cha Yakobo mlango wa 3 unaposoma kinanisababisha kumuona twiga na ulimi wake vile ambavyo alipata neema kubwa. Tungeweza kusoma sehemu yote hiyo, lakini nadhani tunaweza tukasoma kwa sehemu tusimalize hiyo, lakini ukipata nafasi, ukipata muda, unaweza ukasoma ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18.
Nitaona kama muda unaturuhusu naweza nikasoma. Imeandikwa hivi: ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia ulimi wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii, hivyo twawageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kote kote anakuazimu kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umeweka katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Washa moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Maana kila aina ya wanyama wa ndege na vitambaavyo na vitu vyote vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo kwa huo tunamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo tunawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemu katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au zabibu za tini? Kadhalika chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Aonyeshe kazi yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu, wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu, ya kishetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu wengine, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyayo amani. Na leo nataka tuangalie ulimi katika kinywa cha twiga. Nimesema ulimi wa twiga kwa kweli ni mara chache sana kusikia umesema au umekosea. Wanyama wengine kama simba nilivyosema, anaweza akaunguruma akasababisha hata wanyama wengine wakimbie mpaka wavunje miguu, lakini sio twiga. Twiga anaonekana amedhibiti ulimi. Mwandishi wa kitabu hiki anaanza kwa kusema hivi: ndugu zangu, tusiwe walimu wengi. Maana twajua tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Bwana anazungumza vitu vizito sana. Anazungumza vitu vizito. Nilipokuwa natafakari mistari au huu ujumbe kwa kitabu hiki cha Yakobo, nikaona ni mambo yanawahusu viongozi. Kwa mfano wa twiga, yani ulimi, anasema tusiwe walimu wengi. Sasa inawezekana ni katika kufundisha, lakini inawezekana pia katika kutoa hotuba kama hivi ambavyo ninafanya sasa. Ninaweza kuwa ninafundisha hapa au naweza nikawa ninatoa hotuba. Sasa huyu mwandishi anasema tusiwe walimu wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi sote huwa tunajikwaa katika kunena au tunajikwaa katika mambo mengi. Yaani mambo mengi sana tunajikwaa. Unawezekana umeandaa masomo kama hivi, lakini ukawa umejikwaa. Bwana sasa anaonya kidogo kama tusiwe walimu wengi kwa sababu tunajikwaa katika mambo mengi. Lakini ukiangalia pointi yake alikuwa anapelekea swala la ulimi. Na mimi nimeliangalia, nimeona kwa kweli tunahitaji viongozi, tunahitaji kupata neema sana mbele za Mungu. Katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu na katika maisha ya uongozi mbalimbali niliyopata, hata nikiwa shuleni pia nimekuwa kiongozi, nimekuwa prefect au monitor wa darasa au kaka wa shule, kaka wa darasa. Tangu darasa la pili mpaka darasa la saba nimekuwa katika nafasi hiyo, Kila tunapokuja wanakuja walimu wengine, lakini nilikuwa nachaguliwa. Yaani unakuwa kiongozi, unatamka na kueleza mipango iliyopo. So kwa hiyo unaweza ukajikuta unakabiliana na mambo mengi hasa sana katika kusema. Sasa mwandishi anazungumza vitu fulani ambavyo nimeviona ni vya muhimu sana. Anasema hivi, katika kunena kuna tabia ya ulimi. Kuna tabia ya ulimi katika kunena. Anasema la kwanza, sisi sote tunajikwaa katika kusema. Sisi sote tunajikwaa katika mambo mengi. Sasa anazungumza anaposema hivi, mtu ambaye asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Nadhani hapo tunahitaji neema kubwa sana. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mtimilifu. Lakini huyu mwandishi ananifurahisha sana, au ananieleza vitu vya ajabu sana. Anazungumzia ule mstari wa pili, anasema hivi, maana tunajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Anasema angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii. Yaani farasi yule mnyama pamoja na ukubwa alionao, kuna lijamu, kuna kamba zinafungwa hapa, alafu anaweka lijamu. Anasema tunaweka ile lijamu ili farasi wafanye nini? Watutii. Hivyo tunageuza mwili wote, mwili wao wote. Unakuta farasi anageuzwa tu, anaelekezwa huku, anakwenda huku na anaweza kwenda. Alafu anaendelea anasema merikebu pamoja na kwamba ni kubwa sana, kama nini? Anasema ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zinageuzwa na usukani mdogo sana kokote anakoazimia kwenda nahodha. Yaani ile merikebu kubwa sana, kama vile Titanic kubwa, kienda bandarini Dar es Salaam hapa, Tanga, kule Mtwara, Mbamba Bay, kwenye bandari mbalimbali, kwa hiyo unakuta kuna mameli makubwa sana. Sasa kitu cha ajabu, yani yale mameli pamoja na ukubwa wao wote ule, kamskani kameli ni kadogo sana na kanaweza kucontrol meli lote likubwa lile, linageuzwa, linageuzwa, linatii, linaenda kule. Mwandishi anaendelea, mstari wa 5 ndio kaja kunistua sana. Anapofika mstari wa 5 katika dawati la uongozi, mwandishi anastua, anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ule ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu umeweka katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, uwasha moto mfululizo wa maumbile, nao uwasha moto wa jehanamu. Sasa ndugu huyu anazungumza point ya kwanza, anasema nao ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina majivuno makuu. Yaani ulimi wenyewe yani ni kiungo kidogo chenye majivuno makuu. Naomba unisikilize vizuri. Yaani ulimi ni kiungo kidogo sana katika viungo tulivyo navyo katika mwili wa mwanadamu, lakini ulimi peke yake una majivuno makuu. Sio wewe mwenye majivuno, ila ulimi. Aha, nilizungumza point hiyo wakati fulani na nikafundisha mahali fulani. Majivuno ya ulimi ni nini? Majivuno ya ulimi kwa sababu hauna bili, yani ulimi hauna bili. Ulimi hauna bili. Yaani ulimi hauchoki, unaweza ukazungumza tu, kunatoka sauti, lakini sauti inapitishwa kwenye ulimi. Yani ulimi ndio unahakikisha yale maneno yanasema. Nikiwa ninahutubia, nikiwa ninahubiri, ukiwa unafundisha, ulimi una kazi kubwa sana kufundisha. Nikisema ulimi una majivuno makubwa sana, makubwa sana. Na mara nyingi nimegundua katika ulimi hayo majivuno, nilipoanza kujifunza nimegundua sio yale unayotaka. Ngoja nikupe mfano kidogo juu ya ulimi. Unaweza ukamwambia mtu hivi, au mkatokea tu, nimekutana na watu wengi wanazungumza mara kwa mara, wanaweza kuwa wanabishana bishana, mtu akamwambia mwenzake nitakupiga mpaka nikusagesage. Sasa pointi ya kwanza ni nitakupiga. Huyu mtu ana uwezo wa kumpiga yule mtu, hiyo ni sawa kabisa, anaweza akawa na uwezo wa kumpiga. Hata mimi unaweza ukawa na uwezo wa kunipiga, lakini angalia majivuno ya ulimi, unasemaje? Nitakupiga hadi nikusagesage. Sasa hilo neno nikusagesage, naona hilo ni majivuno ya ulimi, kwa sababu unaweza ukampiga mtu lakini huwezi ukamsagasaga. Kumsagasaga mtu ni katika ile ya kumfanya mtu anakuwa kama unga.
Hata kama utampotezea kazi yake, utampotezea ajira yake, utafanya nini, lakini kumsaga hujamsaga, kwa sababu huyo mtu atatoka yuko hai na kesho ataapply mahali pengine kazi atafanya. Lakini ulimi una majivuno ya namna hiyo. Ndio hayo nayoyazungumzia hapa, majivuno ya ulimi. Na mara nyingi sana kwa viongozi, mimi na wewe unanisikia, ulimi huwa unatumia majivuno mengi sana. Yaani ulimi huwa una majivuno mengi. Una majivuno mengi. Hasa unapokuwa saa nyingine na nafasi fulani, unapokuwa na cheo, unapokuwa na madaraka, unapokuwa na mamlaka, au unapokuwa na watu ambao wanakusikiliza, wanakushangilia, wanakupigia makofi, watu wanakusifu. Saa nyingine watu, unajua watu ni waajabu sana. Wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanakusifu lakini sio kweli kama wanakusifu. Wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanakushangilia lakini sio kweli kama wanakushangilia. Sasa pale ulimi unaweza ukapata majivuno kwa namna hiyo, kwamba unajiona wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwingine sana. Majivuno ni nini? Majivuno ni tabia ya mtu kujipongeza mno kutokana na nafasi alionayo. Yaani unakuta ndio majivuno. Mtu anajipongeza kupita kawaida kwa sababu ya ile nafasi alionayo. Inaweza kuwa ni elimu aliyosoma. Anaweza kawa huyu mtu ni wa tiba, amesoma mambo ya afya, mbobezi katika mambo ya afya, muuguzi wa hali ya juu. Kwa unaweza kukuta saa nyingine kwa sababu hiyo anaweza akawa ana majivuno kwa sababu wengine hawajasoma kama yeye. Kuna mwingine amesomea sheria, ni mwanasheria wa kupindukia. Pia ulimi, majivuno ni maringo, kiburi, mbwembwe, ngogi, ngoto, ndeo. Unaweza ukafuata Viswahili kwenye kamusi ukavipata. Mtu anakuwa na mbwembwe kwa sababu ya maringo. Anakuwa na majivuno, sifa ambazo mtu anazipata mpaka anasahau, anapitiliza. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini sana katika mambo haya ya ulimi. Sasa hayo ni majivuno ya ulimi. Mtu anakuwa na majivuno kupita kawaida. Ndio maana ni vizuri sana kuwa makini sana katika hiki kiungo kinaitwa ulimi. Majivuno yake ni makubwa. Saa nyingine hukutaka kabisa, unasikia tu neno limetoka tu, kama limeteleza tu. Unakuta limeteleza tu lile neno ambalo hukutegemea. Kutegemea. Unakuta limetokea tu umesema, lakini mara nyingine ukigundua hapa ukusema vizuri au majivuno yalikuwa yametokea pale, basi wakati mwingine ukipewa hotuba unaweza ukasahihisha kwamba kwa kweli hapa naona ulimi ulichukua majivuno yake, lakini mimi mwenyewe sikuwa hasa nina maana kama hiyo, haikuwa maana yangu. Sasa kama viongozi ni makini sana kuangalia ulimi ili usichukue majivuno yake. Kwa hiyo tuangalie mtu mmoja katika Biblia, kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 14, tukaangalia mfano hapa. Mfano mmoja hapa ambao kwa kweli ulinisisimua sana wakati ninaandaa hili somo kwa muktadha wa Twiga. Katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 12. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amekamatwa na Yohana akafungwa, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa ni nabii. Hata ilipofika sikukuu, siku ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza sana Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba, na naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akaenda akamkata kichwa Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule Maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Sasa sikiliza hapa Biblia inavyosema, Herode akaapa. Lakini mstari wa 9 unasema, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya vile viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Unaona hapa ilikuwa kwenye furaha, na hii ilikuwa ni furaha ya siku ya kuzaliwa kwa mfalme Herode. Na huyu mfalme hakupanga kabisa kumchinja Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wakati wanaendelea na furaha, wako pale, sherehe inaenda vizuri, na Herode ni mfalme, Herode ni mtawala, Herode ana mamlaka. Unaona, Herode ana nafasi. Ndio maana nikasema kwamba sisi viongozi, sisi watu wenye nafasi, tunatakiwa kuwa makini sana kwenye maneno yetu. Pale imeandikwa ulimi una majivuno makali sana, na unaweza ukachochea moto. Moto mdogo unaweza ukachochea kama, yani ulimi ni kama moto mdogo, unaweza ukachochea ukaleta vurugu kubwa sana. Wakati wanaendelea na ile sherehe pale, binti Herodia, msichana wa yule mfalme, akaja pale akacheza. Sijui alicheza mchezo gani, nani nashindwa kuelewa ule mchezo aliocheza. Sijui kama ilikuwa ni singeli, mimi sijui. Sisi wakati ule wa zamani kulikuwa kuna tukunyema, wakati hatujaokoka tulikuwa tunazijua hizo, alafu kuna michezo ya bumping, ndio tulikuwa tunaifahamu nyakati hizo. Kulikuwa kuna dance ile inaitwa rumba, twist again. Sasa sijui huyu msichana alicheza mchezo gani kiasi ambacho mfalme akafurahia. Nisikilize kwa makini. Mfalme alipofurahia akaapa kwa viapo. Sasa unaona majivuno ya ulimi. Akaapa akasema, mwanangu, umecheza, umenifurahisha sana. Omba lolote unalotaka, hata nusu ya ufalme mimi nitakupatia. Sasa yule mtoto akaenda kwa mama yake. Biblia anasema mama yake akamchochea yule mtoto kwa sababu alikuwa na visa na Yohana Mbatizaji. Akajua hapa hapa na mzee, kwa sababu ametamka, ameapa, hataweza kubadilisha. Akamwambia, nenda kamwambie baba yako akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye kombe sasa hivi. Yule binti akaja akamwambia, baba, naomba unipe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Imeandikwa, mfalme akasikitika sana. Unaona sasa, tunaona majivuno ya nini? Ya ulimi. Yaani yale aliyoyatamka wakati akiwa na furaha, sasa mfalme anasikitika. Mara ngapi wewe kama kiongozi, mimi kama kiongozi, kuna maneno nimeyatamka na yanawezekana yakasababisha watu waliuawa, watu walikufa kwa maneno tu ambayo baadaye unakaa unasikitika kwamba kwa nini nilisema maneno kama haya. Akasema yule mtoto kwa baba yake, kwa mama yake. Mama akamwambia, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Unajua nini? Yohana Mbatizaji alimwambia mfalme Herode kwamba bwana, sio halali kumuoa mke wa ndugu yako. Sasa kwa sababu ya madaraka na nafasi alionayo, huyu mfalme alikuwa amemshamchukua huyo mwanamke anakaa naye. Mama akajua hii ni nafasi, kaambia kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Biblia anasema mfalme akatuma mtu kwenda Yohana, kwenda kumkata Yohana kichwa. Mfalme Yohana akakatwa kichwa, kichwa kikaletwa kwenye kombe, yani kwenye sahani, sinia, likaletwa kichwa pale cha Yohana, ametoa macho, damu zinamiminika. Mfalme alisikitika sana. Majivuno ya ulimi. Ulimi una majivuno makali sana, yaani bila hata kutegemea unastukia tu bubu limetoka. Mwandishi anasema hapa, mtu anayeweza kuzuia ulimi wake, huyo ni mtu mkamilifu. Kwa hiyo kunahitaji neema kubwa sana kwa masuala ya ulimi kama viongozi. Nchi nyingi, mataifa mbalimbali, ndoa nyingi zimevurugika, ofisi nyingi zimevurugika kwa sababu ya ulimi wa majivuno ya ulimi. Mtu anatamka kwa nafasi alionayo, madaraka alionayo, anachokia, anasema maneno ambayo hakupanga, lakini ulimi umechukua nafasi ya kufanya nini? Ya kujivuna. Sababu ulimi una majivuno tu, yani uko tu hivyo. Kuna mistari kwenye Biblia inasema mtu mmoja, tajiri mmoja au mkulima mmoja alikuwa amevuna shamba lake kubwa sana. Na alipokuwa amevuna mahindi, kama ni mahindi au ngano, wakati ule au zeli, akavuna za kutosha, akasema nitavunja ghala zangu zote na kutengeneza ghala mpya. Halafu nitafanyaje? Nitaweka akiba chakula changu, halafu nitatulia, nitasema nafsi yangu kula ufurahi. Mistari inayofuata inaambiwa, mjinga wewe, maana leo hii usiku wanaitaka roho yako. Yule jamaa usiku akawa amemaliza maisha yake. Lakini ulimi ulichukua nini?
Ulichukua majivuno. Ulimi ni wenye majivuno. Ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho kina majivuno makubwa sana. Ukienda mstari wa 7 unaongezea pointi nyingine pale, japo ziko pointi nyingi za kutosha, lakini najaribu kuchukua kidogo kidogo. Mstari wa 7 unasema hivi: maana kila aina ya wanyama, ya ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Anasema hivi, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Naona ukiendelea hapo anaelezea mambo mengi sana. Anasema kwa huo tunamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo tunawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Naona katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Yaani kwenye ulimi kuna vitu hatari sana. Anasema kila wanyama, ndege, vitambaavyo na walioko baharini, mwanadamu ameweza kuwafuga na wanafugika. Nimesikia kule Siha, sijawahi kufika, natazamia siku moja niende kule, lakini ninajua, nakubali hivyo. Nimemwona simba mara kadhaa mbugani, lakini pia hata kwenye maonyesho mbalimbali unaweza ukawa hapa tu amefungwa, amewekewa ndani hapo, unasimama hapo, simba yuko hapo kwa sababu amefungiwa kwenye nyavu. Lakini kuna simba waliofugwa kule Siha, yani simba kabisa, lakini wametunzwa, wamelelewa tangu utoto. Kuna mazingira waliofundishwa, unaweza ukaenda ukamshika kwa mikono. Lakini kwa sababu sisi wanadamu, watu wengi waliopiga picha hapo, nimeambiwa na ndugu mmoja ameniambia nilikuwa napiga picha, nimemshika tu mara moja, nimepiga alafu akaondoka haraka. Lakini yule simba hawezi kukufanya chochote kwa sababu amefugwa, amelelewa. Tunaona vile mbwa wanavyofugwa mpaka wanatii, wanaweza wakamjua mpaka bwana wake. Punda, imeandikwa punda anamjua bwana wake, na ng'ombe anakijua kibanda chake. Imeandikwa ni kwa kufugwa mpaka anajua huyu ndiye bwana wangu, huyu ndiye, hiki ndio kibanda changu. Yani hawezi kupotea. Katika Isaya ile sura ya kwanza, anazungumza habari hizo. Anasema punda, sura ya kwanza pale Isaya mstari wa 2 mstari wa 3 anasema, sikieni enyi mbingu, tegeni sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda anajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Yaani hawa ni wanyama ambao wameweza kufugwa kiasi cha kwamba ng'ombe anamjua bwana wake. Yaani hata kama wangekuja watu kiasi gani, ng'ombe wanamjua. Nakumbuka kuna wakati fulani tulifuga paka wakati naishi Mombo kule, tuliwahi kufuga paka. Nikiwa ninakuja hatua kama 20 kabla ya kufika nyumbani, yule paka hata kama alikuwa amelala anatoka nje, anakuja ananikimbilia, ananifuata. Akija ananipiga piga hapo na mkia wake, alafu ananitangulia mbele. Tunakwenda naye mpaka ndani. Nikifika nikikaa kwenye kiti au kwenye kochi pale, na yeye anakaa hapo anatulia. Amenijua, nimemfuga, anajua mimi ndio nitampa maziwa, mimi nitampa chakula, sijawahi kumpiga, amenizoea, yani mpaka nimesikia raha kiasi fulani. Sasa mwandishi hapa anatuambia ng'ombe anamjua bwana wake na punda anakijua kibanda chake, lakini sio watu wangu Israeli. Sasa hivyo vitu vimefugika. Hapa anatupeleka kwenye nini? Anatupeleka kwenye ulimi. Kumbuka tulisema pale farasi huwa anatiwa lijamu na anatii kule ambako mtu anataka, na meli ni kubwa, inaongozwa na usukani mdogo na nahodha anaipeleka kokote kule anakotaka. Lakini anasema ulimi ni kiungo kidogo ambacho hakiwezi kufugika, na mtu akifaulu katika ulimi, huyo amefaulu sehemu kubwa. Nimeeleza majivuno ya ulimi, jinsi ambavyo ulimi una majivuno makali sana, na tumeona mfalme Herod jinsi ambavyo alisema na baadaye akajilaumu kwa yale ambayo amekwisha kusema. Angalia vipengele anavyozungumza, anasema ulimi ni uovu usiotulia. Yaani ulimi ni uovu usiotulia. Kwa sababu gani uovu usiotulia? Kwa sababu ulimi wenyewe binafsi una nini? Una majivuno. Una majivuno ulimi. Unakuta mtu ametamka vitu ambavyo hakuvitegemea. Nimekutana na watu wengi Na viongozi baadhi yao wanasikitika kwa matamshi ambayo waliyatamka, na anasema kwa kweli sifikiri ilikuwaje mpaka nikatamka maneno kama haya. Sijui kwa nini yule bwana nilimtamkia maneno kama haya. Unaona eh? Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna majivuno kwenye nini? Kwenye ulimi. Sasa kama kiongozi katika dawati la uongozi, mwige twiga. Twiga si rahisi sana kusikia sauti yake katika ukorofi. Sauti yake ukisikia ni katika kuweka na kupanga mambo yaende vizuri. Mara nyingine hata sisi viongozi wa dini, mimi naweza nikasema kitu fulani, saa ingine naombea watu, lakini nataka kuchukua tu utukufu fulani kwa sababu ya ulimi, nataka nichukue utukufu fulani kwamba Mungu amefanya, Mungu anafanya kazi kupitia na mimi. Yaani kama sio mkono wangu, kama sio kitu changu, huwezi kupona. Anachukua utukufu. Lakini kuna wakati Musa alipojua ni Mungu, ile fimbo ilikuwa ni ya kwake, lakini alipojua ni Mungu, Biblia inasema Musa akawa na ile fimbo ya Mungu, sio ya kwake tena. Akajua sio yeye ambaye anahusika pale. Tukumbuka wakati fulani Petro alifika mahali fulani, huu ufahamu wa ulimi ukawa unapanda juu, unaenda katika viwango vya juu. Akafika mahali fulani wakamtukuza sana Petro, akamwambia jamani, sio mimi niliyemponya huyu mtu, isipokuwa ni kwa jina lake Yesu Kristo ndio limemfanya mtu huyu awe mzima. Mtakumbuka hata Yusufu katika masuala ya uongozi, kuna wakati fulani Yusufu aliitwa na mfalme Herode, akamwambia nimesikia kwamba wewe unajua kutafsiri ndoto na Roho wa Mungu yuko ndani yako, niambie ndoto hii nimeota hivi. Yusufu akasema sio mimi ninayetafsiri ndoto, bali Mungu ameamua kumpa mfalme majibu mema. Ndoto yako uliyoota iko hivi na yani, kwa ulimi wake, kwa sababu anajua ulimi una majivuno, unaweza ukachukua sifa akachomoka. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 19, Zaburi ya 19, mwandishi katika Zaburi 19 mstari wa 14 kama sikosei. Tuangalie Zaburi 19 mstari wa 14. Anasema, tuanzie 13. Anasema, mzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili. Aha, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Huyu alifikia mahali kuomba Mungu, yani Mungu amsaidie maneno ya kinywa chake. Si kama tunapotaka kwenda kufanya hotuba tunapata nafasi ya kumwomba Mungu atupe kibali cha maneno tutakayosema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nani? Ya majivuno ya ulimi. Na mimi nimejifunza na watu wengi wanafundisha, wanasema ukiwa umefurahi sana uwe makini sana katika kusema au kutoa hotuba yako, unaweza ukakosea kwa sababu ya ile furaha ulionayo. Lakini pia wanasema ukiwa umekasirishwa sana, uwe makini sana katika kusema, kwa sababu ni rahisi sana kukosea. Nini? Ulimi unaweza ukachukua nafasi fulani. Nitanukuu kwa nia nzuri kabisa, tanukuu kwa nia nzuri kabisa, kwa sababu ninamheshimu huyo nayemnukuu. Ni mtu ambaye ana uwezo mzuri katika kuongea na anazungumza vizuri sana. Kiongozi wetu mmoja wapo katika makusanyiko fulani alizungumza jambo fulani. Mimi nilichogundua ni hiki cha ulimi. Alisema kwamba wabaya ndio wamekufa, lakini wazuri huwa hawafi. Hakuwa na nia mbaya, ni majivuno ya ulimi, kwa sababu ukiwa na uwezo wa nafasi fulani unaweza ukajikuta umesema tu bila kufanya. Lakini nashukuru sana Mheshimiwa Rais alikuwepo pale na mimi nilikuwa nafuatilia nisikilize. Mheshimiwa Rais alisema vizuri sana, alisema kaka yangu, hapo ulimi umeteleza. Na ndio maana tunakuta kile Kiswahili kinasema ulimi hauna nini? Hauna mfupa. Na kweli yule kiongozi hata yeye hakutetea ile hoja kwamba hapana, nilichosema ni sawa. Nadhani naye aliona hapa sikusema vizuri sana. Nini? Kwa sababu ya ulimi. Yaani ulimi unaweza Ukakosea sana. Ulimi unaweza ukakosea sana, unajikuta unazungumza vitu ambavyo si vizuri. Sasa anaendeleza huyu point, anasema ulimi ni uovu usiotulia. Yaani unapokuwa kiongozi, kwa sababu ulimi ni uovu usiotulia, unaweza ukajikuta hotuba zako yani zinakuwa na majivuno ya kwenye ulimi. Unaweza kuwa una nia nzuri za kutaka kuwaelekeza watu, lakini kumbe zile nia zinasababisha mambo yasiyofaa kwa watu. Zinaweza kuwa zinasababisha maumivu makubwa, vile ambavyo unafahamu wewe, inaleta chuki kwa watu, na mtu anaweza akawa yuko tayari kwa lolote, anaweza akapoteza maisha yake kwa sababu tu ya kukimbizana kufikia kwenye lile analotaka kufikia, na huenda asilifikie lile jambo. Sasa mtu huyu anapokufa au watu hao wanapokufa, katika hotuba zetu sisi viongozi nadhani hatuwezi tukalani tu na sisi tukasema amelaniwa mtu fulani. Inawezekana ni majivuno saa nyingine ya ulimi. Unakuta ulimi unazungumza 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 katika viwango ambavyo ni vya hatari sana. Ulimi umeandikwa hapa ule ulimi ni uovu usiotulia. Ulimi ni uovu usiotulia. Mstari ule wa 8, mstari ule wa 8, tukianzia mstari wa 8, Biblia inasema bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Unaona, yani ni ulimi tu ndio una sumu. Acha ile sumu ya kumwekea mtu kwenye maji, kwenye handkerchief, kwenye tishu zile za kunawia mikono, kwenye godoro au kwenye shuka na mataulo. Kwa ulimi tu unaona una sumu iletayo mauti. Watu wanauana kwa sababu ya ulimi. Mtu anakuja anasema juu ya mtu fulani, na yule mtu anampandisha chuki kubwa yule mtu, na yule mtu anakwenda anafanya mauaji. Ni ulimi umesababisha. Kwa hiyo angalia sana kiongozi, ulimi wako uwe makini. Wengine ulimi umewakosesha nafasi, wamekosa nafasi kwa sababu ya ulimi tu, lakini sio walitaka. Naomba nirudie tena, sio walitaka, majivuno ya ulimi. Huyu jamaa anasema mimi nitajaza ghala zangu, nitakula, nitashiba, nitaiambia nafsi yangu kula, kunywa, furahia. Anaambiwa leo hii wanaitaka roho yako. Yaani ulimi unafikiri unaweza ukafanya kitu kesho ambacho hujui kesho yake ikoje. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu, na ni Mungu anayeamua wewe uwe nani na ufanye kitu gani. Sasa usitafute, nisitafute ulimi ukapata nafasi kubwa ya kuleta majivuno haya ambayo matokeo yake yanaleta sumu mpaka ya mauaji. Anasema umejaa sumu iletayo mauti. Yaani ulimi wenyewe huu umejaa sumu iletayo nini? Iletayo mauti. Kumbuka nimesema Mfalme Herode alikuwa anatazamia mtoto wake ataomba kitu cha maana sana, lakini kumbe hakujua, na ulimi ukachukua hatua. Ulimi umefugika mahali pabaya. Nakumbuka pia mheshimiwa mmoja, rais wa nchi yetu, aliwahi kusema swala fulani, lakini alizungumza vizuri sana. Kwa nini nataka niseme hivi? Ni kama vile ulimi, maana ulimi umewekwa mahali ambapo hatuwezi kukwepa. Hatuwezi kukwepa. Kila mara utatakiwa useme na unataka useme, na baadaye kumbe usipokuwa makini, yale majivuno ya ulimi yanaweza yakachukua nafasi yake. Kwa hiyo mara nyingi maulimi anachukua nafasi yake. Yule kiongozi alikuwa anazungumzia wakati tulikuwa tuna wakati ule ugonjwa wa ukimwi umepamba moto sana, akawa ametoa hotuba nzuri sana, naikumbuka ile hotuba. Lakini mheshimiwa yule akasema, jamani, haka ka ugonjwa kamewekwa mahala pabaya, ugonjwa uko mahala pabaya ambapo kwa kweli mtu kukwepa hapo kunahitaji neema. Ni mtu na mke wake akae akatoa tahadhari watu wajiepushe, maana ka ugonjwa kameweka mahala pabaya. Ilikuwa kweli ukimwi unaweza ukaupata kwa kutoana damu, kwa kuambukizana kwa njia ya damu, sindano, vitu kama hivyo, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni katika kufanya ngono zisizo salama au kutokuwa mwaminifu, kuwa nje na mke wako, sio mpenzi, mimi sizungumzii mpenzi, mke wako. Kwa hiyo hiyo inaweza kasababisha ukapata maambukizi. Kwa hiyo akasema umewekwa mahala pabaya kwa sababu ni mahala ambapo watu wanapapenda. Sasa unaona, na ulimi huu tumewekewa pabaya, yani ulimi umekaa pabaya. Sababu unazungumza tu, unazungumza, watu wanafurahia, watu wanashangilia, lakini unaleta sumu ya mauti. Hujui watu wangapi wanakufa kwa sababu ya maneno ambayo wewe umeyasema, umeyatamka.
Na wengine hawajui kupambanua, hawajui kupambanua, yani wako tayari tu kuchukua action yoyote utakayowaambia. Hawajui kupambanua, hawajui kupambanua kwa sababu ya ulimi. Ulimi ni hatari sana. Ulimi unaweza kukusababishia mambo mabaya sana. Kwenye Biblia hii kuna mfalme Sauli huyu ambaye nimefundisha kwenye kitabu chake, alikuwa amemuinda sana mfalme Daudi amuue wakati Daudi hajashika ufalme, lakini alikuwa anaona zile dalili za Daudi kuwa mfalme. Sasa wakati fulani huyu Sauli kafikia mahali ambapo maisha yake yalikuwa amekwisha, Mungu akayatoa maisha ya mfalme Sauli, na Sauli akachukua upanga akamwambia mtumishi wake mmoja, niue nisije nikauawa na hawa watu ambao hawana tohara, wasiotahiriwa, taonekana mimi nimekufa kifo cha kienyeji na mimi ni shujaa. Yule mtu akakataa. Maandiko anasema Sauli akajichoma upanga akafa. Sasa mtu mmoja akaona, alivyoona akakimbia akaenda kwa mfalme Daudi ili kwenda kumwambia, bwana, yule adui yako amekufa. Sasa alipofika huyu jamaa akabadilisha mahesabu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ulimi. Kwa sababu ya ulimi. Wapendwa, sisi viongozi tuwe makini sana kwenye matamshi. Sio wewe tu ninayekuambia, hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijifunza mara kwa mara. Huwa nakaa saa nyingine nasema, Mungu unisaidie hapa niliyoyatamka, nadhani ulimi ulipita kawaida yake. Naona ulipita kawaida. Hapa ni majivuno ya nini? Majivuno ya ulimi. Sasa tusome katika Samueli wa kwanza sura ile ya 31 mstari wa kwanza na kuendelea. Atuanze tu, tuende tu, ili tusipoteze muda. Twende Samueli wa pili sura ile ya kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki, naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zimeraruliwa, tena na mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipomfikia Daudi, akaanguka chini akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, yalikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka wamekufa, hata Sauli na Jonathani mwanawe wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Jonathani mwanawe wamekufa? Yule kijana aliyempa habari akasema, nilikuwapo kwa nasibu juu ya kile kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari ya wapanda farasi wanamfuata kwa kasi. Na alipotazama nyuma akaniona, akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, unani wewe? Nikamwambia, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukainame, maana nina shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu yaye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, kadhalika na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Jonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi? Akajibu, ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyoosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwambia mtu mmoja na vijana, akamwambia, mwendeni mkamwangukie, basi mkampige hata afe. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimemuua Masihi wa Bwana. Sasa unaona huyu bwana ulimi ulimponza. Mfalme alikuwa mwenyewe tayari ameshajiwekea muda wake wa kufa, alikuwa tayari hana maisha, hana maisha, hana maisha, hana maisha. Alikuwa tayari yuko katika hali za kufa. Ukisoma ile sura ya 31 ya kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 4 inasema, ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome Nao wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akaanguka, akauangukia upanga wake akafa pamoja naye. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na mchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo. Unaona, Sauli hakuuawa na huyu kijana aliyekuja kuleta taarifa kwa nani? Kwa mfalme Daudi, isipokuwa majivuno ya ulimi. Anaulizwa vita ilikwenda kwendaje, anasema mimi mtumwa wako nilikuwa pale vitani, nikamwona mfalme Sauli amechoka, ameinamia upanga, na nikaona hawezi kuendelea kuishi, nikachukua ule upanga nikamuua. Akiona kwamba anaweza akajifurahisha kwa mfalme nani? Kwa mfalme Daudi. Wakati mwingine pia ulimi unaweza kukufanya wewe unajipendekeza pendekeza sana. Uwe makini sana, usijipendekeze sana. Yaani majivuno ya ulimi na sumu za ulimi zinaweza kusababisha wewe ukawa mtu wa kujipendekeza. Kwa hiyo huyu jamaa wakati mambo yalipokwisha, Daudi yani walipoomboleza, wamefunga na kuomboleza, walipomaliza ndipo Daudi akamuuliza yule mtu, wewe kwa nini ukuogopa kumuua Masihi wa Bwana? Yaani wewe ukuona hata uoga ise. Sisi wenyewe tumelia na kuomboleza hapa, wewe hata ukuona uoga? Kama basi kwa sababu umejitaja mwenyewe na umesema wewe utauawa kwa sababu ya nafsi yako. Yule bwana akauawa pale pale. Nini? Majivuno ya nini? Ya ulimi. Majivuno ya ulimi ni hatari sana. Mwisho ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 7 unatuhusia sisi makuhani. Malaki sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kutafuta sheria ya kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa maana yampasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena inawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kuhani au kiongozi yoyote anapaswa midomo yake kuhifadhi maarifa. Yaani unakuwa na matamshi, hata kama unatamka kwa sauti kubwa au kwa sauti ndogo, lakini unatamka maneno ambayo yanahifadhi maarifa, watu waweze kupata maarifa kutoka kwako. Ukiendelea kule chini inasema amani ya Mungu, yani amani, hekima ya Mungu ni ile yenye utulivu, iko tayari kusikiliza mambo ya watu wengine, haina majivuno, haina kiburi. Ukigundua watu wengine wanasema hiki kitu sio kizuri, hichi kitu hakitafaa, ukiwa ni kiongozi unatakiwa uwe makini kusikiliza, otherwise majivuno ya ulimi yanaweza kukufanya kwamba wewe huhitaji kusikiliza. Sasa Biblia inasema hiyo sio hekima itokayo juu, hiyo ni hekima ya kishetani. Mungu atusaidie sana. Kwa muktadha wa twiga tunaweza tukajifunza mambo mengi. Mnyama aliye safi kwa umbo lake, kwa rangi zake, hawezi kujificha, anaonekana. Mnyama ambaye ulimi wake anautumia vizuri sana. Wewe kama kiongozi, mimi kama kiongozi, jitahidi kutumia ulimi vizuri, na ukisikia umekosea, umekafirika, usiogope kusema hapa sikuwa na maana hii. Ni ulimi hauna mfupa. Tuonane tena katika dawati la uongozi juma lijalo. Marudio ni Jumamosi saa 3 usiku, redio Habari Maalum TV. Kingamuzi chetu kinapatikana katika Azam TV channel 112. Kwenye other channel utakuta mafundisho haya ninaendelea kufundisha. Bwana wa mbingu akubarikini. Amen.